Ili watu wakate tamaa, ili watu wamwache Mungu, ili watu waanze kuingia kwenye ubaya. Nikaonyeshwa kitu, nikaonyeshwa moja kati ya mtumishi wa Mungu mkubwa sana katika nchi ya Nigeria, ambaye kwenye kanisa lake nikawaona watu kumi, watu 10 katika maono, na wale watu 10 walikuwa wamevaa nguo sare ambazo zinafanana, lakini walikuwa wakiongea kwa ishara. Then nilipoangalia kwa kina zaidi, malaika wa Mungu akanionyesha kwamba nao wametafuta mlango wa TB JOSHUA ili kumfuata yeye. Kwa hiyo TB JOSHUA ni kama mlango tu, kwa sababu hayupo inatumika kama mlango, lakini wanamtafuta yeye, mmoja kati ya mtumishi mkubwa sintamtaja, wa pale Nigeria, ili wamuingilie na wachafue kile kitu ambacho ni cha Mungu ndani yake, na wachafue atmosphere nzima ya Christianity duniani. So matukio kama haya yatakuja mengi sana mwaka huu, kwa sababu ni mwanzo tu, wameanza mwezi wa kwanza, kwa wataendelea na manabii wengine, mitume wengine, ili kuweza kuvunja moyo, ili kuweza kuwakatisha wengine tamaa. Nataka nikutie moyo Mkristo popote pale ulipo. Inawezekana nisiwe mkubwa kihivyo wa kuweza kumdefend TB JOSHUA, kuweza kumtetea TB JOSHUA, kuweza kutetea manabii wengine, lakini pale ambapo napoona jina la Yesu linachafuliwa kwa sababu wanavyoelezea, wanaelezea, wanasema Injili, wanagusa Injili. So unapogusa Injili unamgusa Yesu. Unapogusa Injili unamgusa Kristo Yesu. Then apostles walipewa manto kwa sababu ya kumweneza Yesu duniani. So niko hapa kwa sababu ya kukutia moyo na kukuambia songa mbele katika imani, usikate tamaa wala usisikilize nini kile watu ambacho wanakisema. Ni mbinu tu ambayo inatumika na TB JOSHUA imekuwa kama mlango tu, lakini wanatembea ili kwenda kumvamia moja kati ya watumishi wakubwa sana pale nchini Nigeria ili waweze kusambaza maneno ya uovu. Ni mawakala ambao wanataka ushoga uenee duniani. Kwa hiyo wanaona kabisa kwamba Christianity ama Wakristo wanapiga kelele na kupinga kabisa hilo swala lienee. So na watu wema wengine, sio tu Wakristo, kuna baadhi ya watu wema wengine ambao hawapendi hayo mambo ambayo Mungu hayapendi yaenee. So wanakuja na trick ama wanakuja na mbinu kubwa ambayo wanajua wanafanyaje. Cha kwanza walichojua ni kwamba TB JOSHUA amelala. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watakaoendesha kesi na nini ni wanasheria. Na kipindi chote ambapo yuko hai, mambo hayo hayakufanikiwa na ushahidi haukufanikiwa. Na siko hapa kwa sababu ya kutetea dhambi, hapana, nakataa dhambi, lakini nasema kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi sio kweli. Kama Joshua amelala, mtu wa Mungu, nabii, lakini wapo watu ambao watasema kwa sababu yake. God bless you and shalom. Mimi naitwa Apostle Mopower Elias. God bless you. I love you.